Nilipata mwalimu wa JSS Gitwe Primary akiwa hapo kwa kichaka amejificha, akiwa uchi, hakuwa na nguo. She was raped by an unknown man. So she asked me to give her some clothes to cover her nakedness. Then I gave her the clothes. Then after that, I called the head teacher and they went to report in the police station.
We need protection in this area. It's dangerous. Look at it. Look. Look, angalia vizuri uone venye panakaa. Ni pabaya sana hapa. Tunahitaji either waweke fence ama tukuje tuchome. Tutachoma sisi wenyewe ndio tutachoma. Tutachukua mafuta na tutaingia huku tumwage na tuchome. Kwa hivyo either they fence, kwa sababu huyo mtu aliona panya route. Hizi panya route ziko huku ni mingi sana. Angalia uone ziko mingi sana. Mtu anaweza chukuliwa na aingizwa kama venye aliingizwa, si aliingizwa hapo ndani. Kwa hivyo tunataka either hii management ya hii university hii wachome ama wenyewe tutawachomea ama wa fence, waeke fence. Ni venye hatuna uwezo saa hii, tungeweka saa hii. Waweke hiyo perimeter wall ya mawe ama ya sengenge ama hiyo kitu ingine stima, waeke yote wa fence huku, otherwise hatutawapatia chance ingine, kwa sababu hatujui hata kama ni watoto wetu next, hatujui. Huyo mtu ambaye amefanya hivyo maybe hata anafikiria venye kama alifikiria kuchukua mwalimu. Imagine, ni kumaanisha alimuonea mbali, akamuonea huko, akajua wewe maliza kupeleka mtoto shule, tuko na wewe, umalize tu, maliza tu kupeleka huyo, fikisha yeye pale, ukirudi na mimi tukutane. It's very bad. Even I'm sweating. Sweating seriously. I'm vigorously sweating. Look at me. I'm really sweating. Imagine. Imagine what about me? I'm even not safe. Nitakuwa napita aje hapa? Tutakuwa tunapita aje hapa? Imagine. It's very serious. Very serious. Very, very. We need security here. Kuna post hii iko hapa nyuma yetu hii. Ile mnaona pale, ile post ya polisi iko pale na haina mtu. Ilijengwa ya nini? Kwa nini serikali wanatuwestia pesa yetu hapa, wananyima JSS malipo ya wanawanyima mshahara, na hii imetumia mamilioni ya pesa na haina polisi hata mmoja. Ilijengwa ya nini? Tutaibomoa, itabomolewa. Walimu wetu na watoto hawatakuwa wanaharibiwa hii barabara, na wazazi pia wakikuja kupeleka watoto. Na hapa kuna kampi ya polisi, hii imetumia pesa mingi na hakuna wa polisi hapa, hakuna polisi anakaa hapo. So it's very dangerous. We are very very sorry for that teacher. Tunapeana rambirambi zetu, pole sana, lakini tunaomba serikali ikuje hapa yote. Hata huyo Ruto hebu akuje hapa, hapa nimesimama, akuje hapa aone. Huyo Ruto abu akuje hapa aone. Ametembea sana na sijamuona ametembea Gitwe. Akuje Gitwe aone. Huyo Ruto, wewe unaona huyo Ruto, huyo mwambie akuje hapa aone, atuambie kama hapa hata yeye anaweza pita miguu, akuje aone.
Mwendo wa saa 2 hivi nikapigiwa saa 12:30 nikapigiwa simu na kijana yangu ndiye amekutana na sister yake akitoka kupeleka mtoto shule, akakutana na sister yake akitoka kwa kichaka ati amelipiwa. Yes, ni mwalimu wa Gitwe Secondary, JSS Junior Secondary 29.
Na ghadhabika asubuhi ya leo kukuta ya kwamba mwalimu mmoja wetu wa JSS amefanyiwa lile tendo la kinyama, amedhulumiwa alipokuwa anapeleka mtoto wake shuleni, akawa amenajisiwa katika kichaka hiki mnakiona hapa. Kuna kichaka kingine hapa hapa ng'ambo, kuna shule mbili za upili na za sekondari za Gitwe, na yeye alikuja akakutana na jamaa, jamaa akamuingiza huku ndani akamfanyia yake yote, na alafu sijui alihepea wapi. Nikapiga simu na nashukuru kwa sababu wale ambao wanalinda usalama hapa wamekuja, licha walichelewa kiasi, hadi tukauliza kwani on the ground hakuna security hapa. Hatua chache kutoka hapa, mkono wangu wa kuume kuna ile kitu police station ilijengwa hapo miaka zaidi ya 10, na hiyo police station sijui kuliendaje. It used 2.8 million of our taxes in CDF Those days tunataka tujue ni kwa nini hiyo petrol station, I mean, police station haikujengwa ili kuchukua usalama wa hapa. Kuna wanafunzi wa chuo ambao huwa pia wanakuwa attacked hapa. Hapa ni pahali ambapo ni security risk. Unless we are provided with security, we shall say no teacher going for duty. Wasipopatiwa security, msiende shule. Mnasikia?
Yes.
Msipopatiwa security, msiende Msipopatiwa security, msiende wapi?
Shule. Shule.
Msipopatiwa security, msiende Security first.
Shule.
Kama serikali imesema wanafunzi wawe shuleni kuanzia saa 2, hata mwalimu naye aende saa ngapi? Saa 2. Akijiona nawe escort. Mwalimu ambaye huwa anakuwa escorted kule Northeastern na ule anakuwa escorted kule Baragoi ni the same na ule wa Kirinyaga, si ndio? So it is very traumatizing for the parent, for the teacher. It is very traumatizing even for the teaching fraternity and the Kirinyaga County teachers when one of us has been raped this early morning. We want to state here in no uncertain terms that we shall make sure that this forest and this one is cleared with immediate effect. If it's not cleared, then it must be fenced in both sides and provide security for all the users of this road. Otherwise, we are at risk. All of us are at risk. And we want what act? Action. Wakati ya kuongea umei? Police station ama police post hapa. A few meters there is across the river there are two police stations, one in Gichugu and the other one in Mwea. This one, what happened for Kirinyaga Central? That is a question that I will keep asking and I will follow it with the security apparatus.
They hate.